Ukoo na laana. Laana hii inatoka kwenye ukoo wenu. Maovu haya unayoyaishi yanatoka kwenye ukoo wenu. Kurithi maovu ni kupokea mambo mabaya ya kitabia kutoka kwa baba zenu na kuanza kuyaishi. Kurithi laana ni kupokea balaa na mikosi mbalimbali katika maisha yako kutoka kwa baba zenu, kutoka kwenye ukoo wenu. Kuna mambo mabaya ya kitabia mumeyarithi kutoka kwenye familia yenu, mumeyarithi kutoka kwenye ukoo wenu. Kuna laana, kuna balaa na mikosi mumerithi kutoka kwenye ukoo wenu, mumerithi kutoka kwa baba zenu, kutoka kwenye ukoo wenu na familia yenu unayotokea. Mmerithi magonjwa, mumerithi roho ya umasikini. Umasikini ulio nao mumerithi kutoka kwenye familia yenu. Magonjwa ulio nayo mumeyarithi kutoka kwenye familia zenu. Roho ya kukataliwa inayokusumbua mumerithi kutoka kwenye ukoo wenu. Vifo na ajali, laana ya kuachika kwenye ndoa. Mnaolewa mnaachika, mnaolewa mnaachika, mnaoa mnaacha, mnaoa mnaacha. Hiyo ni asili yenu mbaya ambayo mumeirithi kutoka kwa baba zenu. Utasa, vifo vya watoto, kuharibika kwa mimba, laana za kuzalia nyumbani, yani kurithi imani za mizimu, imani za ushirikina. Mumerithi mabaya kutoka kwa baba zenu. Tatu na kizazi cha nne cha wanichukiao. Anasema nami na warehemu maelfu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 9b. Maovu ya baba zako, maovu ya kina mjomba, maovu ya kina babu, akina bibi yameadhibu vizazi, yameadhibu akina mjomba maovu yao, akina mama maovu yao, akina babu, akina bibi. Maovu ya baba zako yamekuadhibu. Anaposema anawapatiliza wana uovu wa baba zao, anawapatiliza, anawaadhibia. Kupatiliza ni kuadhibu. Kwa hiyo anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana uovu wa baba zao. Ndio maana nikakwambia kurithi maovu na laana kutoka kwenye ukoo wenu. Maovu ya baba zako umeyarithi, umerithi laana kutoka kwenye familia yenu, umerithi mabaya, umerithi mikosi, umerithi magonjwa, umerithi roho ya kukataliwa, umerithi roho ya kuzalia nyumbani, hamuolewi nyumbani kwenu, mumerithi maovu, mumerithi laana, hamufanikiwi nyumbani kwenu, kuna roho ya umasikini. Kurithi ukoo na laana. Laana hii inatoka kwenye ukoo wenu. Maovu haya unayoyaishi yanatoka kwenye ukoo wenu. Kurithi maovu ni kupokea mambo mabaya ya kitabia kutoka kwa baba zenu na kuanza kuyaishi. Kurithi laana ni kupokea balaa na mikosi mbalimbali katika maisha yako kutoka kwa baba zenu, kutoka kwenye ukoo wenu. Kuna mambo mabaya ya kitabia mumeyarithi kutoka kwenye familia yenu, mumeyarithi kutoka kwenye ukoo wenu. Kuna laana, kuna balaa na mikosi mumerithi kutoka kwenye ukoo wenu, mumerithi kutoka kwa baba zenu, kutoka kwenye ukoo wenu na familia yenu unayotokea. Mmerithi magonjwa, mumerithi roho ya umasikini. Umasikini ulio nao mumerithi kutoka kwenye familia yenu. Magonjwa ulio nayo mumeyarithi kutoka kwenye familia zenu. Roho ya kukataliwa inayokusumbua mumerithi kutoka kwenye ukoo wenu. Vifo na ajali, laana ya kuachika kwenye ndoa. Mnaolewa mnaachika, mnaolewa mnaachika, mnaoa mnaacha, mnaoa mnaacha. Hiyo ni asili yenu mbaya ambayo mumeirithi kutoka kwa baba zenu. Utasa, vifo vya watoto, kuharibika kwa mimba, laana za kuzalia nyumbani, yani kurithi imani za mizimu, imani za ushirikina. Mumerithi mabaya kutoka kwa baba zenu.
Na kizazi cha nne cha wanichukiao. Anasema nami na warehemu maelfu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 9b. Maovu ya baba zako, maovu ya kina mjomba, maovu ya kina babu, akina bibi yameadhibu vizazi, yameadhibu akina mjomba maovu yao, akina mama maovu yao, akina babu, akina bibi. Maovu ya baba zako yamekuadhibu. Anaposema anawapatiliza wana uovu wa baba zao, anawapatiliza, anawaadhibia. Kupatiliza ni kuadhibu. Kwa hiyo anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana uovu wa baba zao. Ndio maana nikakwambia kurithi maovu na laana kutoka kwenye ukoo wenu. Maovu ya baba zako umeyarithi, umerithi laana kutoka kwenye familia yenu, umerithi mabaya, umerithi mikosi, umerithi magonjwa, umerithi roho ya kukataliwa, umerithi roho ya kuzalia nyumbani, hamuolewi nyumbani kwenu, mumerithi maovu, mumerithi laana, hamufanikiwi nyumbani kwenu. Kuna roho ya umasikini.